Habari na karibu katika kipindi chetu cha mahojiano maalum kabisa. Leo tuna furaha ya pekee kwa kuwa nasi hapa, ingawa ni kwa njia ya simu. Ni mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili aitwaye Brighton Jonas. Brighton Jonas ameweza kugusa mioyo ya wengi kwa sauti yake ya kipekee na ujumbe wa matumaini katika nyimbo zake. Leo tunapata fursa ya kumjua zaidi, safari yake ya muziki na kile kinachompa motisha kuimba kwa ajili ya Bwana. Karibu sana Brighton, tunafurahi sana kuwa nawe hapa.
Swali la kwanza nitakaloanza nalo na napenda kufahamu na tuwafahamishe wasikilizaji, jina lako ni nani na sofa unafanya nini?
Ndio, ndio. Oh, majina yangu matatu ni Brighton Jonas Lalika na ni mwimbaji binafsi wa nyimbo za Injili.
Okay, tunafurahi sana kuwa na wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Basi tunaweza tukaingia sasa katika maswali yetu ili tukufahamu kidogo.
Naam, naam, karibu.
Je, unaweza kutuambia kidogo kuhusu historia yako na jinsi ulivyoanza kuimba nyimbo za Injili?
Oh, mimi nimelelewa katika kanisa la Adventista wa Sabato na toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuimba.
Mm.
Kumbuka nikiwa mdogo sana nilikuwa naimba sauti ya kwanza kabisa kwenye kwaya darasa la kwanza, la pili, lakini nimeenda hivyo darasa la sita niliandika wimbo wangu wa kwanza kabisa,
Mm. Mm. Mm.
nikaufundisha, lakini baadaye nikaona kama ni mbaya nikauacha. So nimeendelea kukua hivyo, nikafika kidato cha kwanza nimeendelea kuimba,
Mm.
japo bado sikuwa nafahamika sana, nilikuwa tu ni mtu wa kawaida.
Mm.
Nimeendelea pia nilipofika advance ya kule nako niliendelea kuimba, na bahati nzuri nilikaa day means nilikuwa nimepanga, so nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa naimba kwaya ya kanisa, na mwalimu alikuwepo kipindi kile, na hii si ndo aligundua kwamba nina kitu.
Mhm. Mm. Mhm.
Akasema, kijana unaimba vizuri, jitahidi. Kwa hiyo kupitia mafundisho yake, maelekezo yake, namshukuru Mungu alinisaidia, na nimefika chuo pia bado ikawa ni vile vile kukutana na watu anakwambia, kijana unafanya vizuri, unaimba vizuri. Sio hiyo kunitia moyo, ni mpaka nikaamua sasa kuwa mwimbaji wa nyimbo binafsi.
Mm. Okay, ni jambo zuri sana. Na nini hasa kilikuchochea kuingia katika muziki wa Injili badala ya aina nyingine za muziki?
Ndio. Hii inatokana pia na malezi ambayo nilipewa, kwa sababu mtu anapofanya kitu mara nyingi huwa anafanya kulingana na ile mazingira ambayo amekulia. Kwa hiyo siwezi kuwa sijawahi interact na watu ambao wanaimba niseme labda bongo flava, wanaimba hip hop, wanaimba mambo ya rap.
Mm.
Kwa hiyo unakuta siwezi kuanza kuimba tu kitu ambacho sijawahi kuishi na watu wanaofanya hicho kitu. So nimeamua kuingia hapa kwa sababu kwanza napenda, na cha pili ni kwamba nimekuwa shaped na mazingira ambayo yote nimeyapitia.
Mhm. Ndiyo.
Nimepitia katika misingi ya kiimani na hiyo shiriki ilikuwa ni muziki ya Injili.
Mm. Aha.
Ndio.
Barikiwa sana ndugu.
Naam.
Na katika sasa uimbaji wako, nyimbo zako umekuwa ukiziimba wapi hasa? Ni katika tu mikutano na kanisani au hata katika mitandao ya kijamii pia?
Oh, namshukuru Mungu, pamoja na kuimba kanisani nimekuwa nikihudumu mara nyingi kanisani, lakini pia katika mikutano mbalimbali, na takriban kama mara moja kama si mara mbili pia nikafanikiwa kualikwa mitaa fulani nikaenda kuhudumu huko.
Mm.
Lakini zaidi ya yote ni kwamba napatikana pia kwa mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, TikTok na Audiomack, kote napatikana.
Mhm. Ni jambo jema. Unaweza ukatuambia kidogo nyimbo baadhi ambazo umeziachia katika mitandao hiyo ya kijamii?
Oh, mpaka sasa nina nyimbo mbili ambazo nimeziachia, lakini moja ikiwa ni video lyric,
Mhm.
ingine ikiwa ni audio nimeachia tu kama audio ya kawaida. So zipo mbili, sijafanikiwa kutoa video, lakini ni mbili zinapatikana.
Mhm. Na katika safari yako ya uimbaji, je, kuna msanii yeyote wa Injili au mtu mwingine ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa wako katika safari yako?
Ya, na pamoja na kwamba nimepitia katika sehemu hizo nyingi kwaya mbalimbali wakati nasoma, lakini wapo watu ambao nilikuwa nawafuatilia na nilijifunza vingi kwao, lakini Mtu mkubwa ambaye nimekuwa nikimfuatilia na kwa upande wangu huenda akawa kwa wengi hatambuliki sana, lakini nimemtumia sana kwa upande wangu ni Enoch Zabron, na anafahamika kuwa ni mwalimu wa kwaya Nyarugusu pamoja na Galilaya Central.
Mm. Mhm. Mhm.
Na huyo amekuwa role model wangu na nimemtumia sana, ijapo namfuatilia sana kwa mitandao ya kijamii.
Mhm.
Ndio.
Nyimbo zako hizo mbili nimekuwa mmoja wa watu ambao wamebarikiwa nazo na zinaonekana kuwa ni nyimbo ambazo zina ujumbe mzito na wenye kutia moyo.
Ndio. Ndio.
Je, unawezaje kuandika nyimbo kama hizo? Ni nini hasa kinakupa msukumo mpaka unafikia kuandika nyimbo za aina hiyo?
Nashukuru. Nashukuru sana.
Mm.
Na ni kawaida kwa watunzi wa nyimbo, wanaandika nyimbo kulingana na mazingira ambayo wapo. Kwa hiyo jambo fulani amelipitia, kuna wakati fulani anaupitia, anaandika wimbo.
Mhm.
So mazingira ambayo nimekuwa nikiyaishi kila siku, na wakati fulani huenda kuna rafiki yako anayapitia, inafikia wakati naandika hizo nyimbo kutokana na hicho kitu ambacho nakifikiria kwa wakati huo.
Mm.
So mazingira nayoishi ndo ambayo yamenishape nikaandika nyimbo kama hizo.
Mhm.
Ndio.
Okay, so far tangu umeanza hiyo safari ya muziki, je, unaweza kutuambia ni changamoto gani kubwa ambayo umewahi kukutana nayo?
Ndio. Changamoto zipo. Changamoto zipo ni kwamba sometime inafikia wakati ambapo ilifika wakati nipo advance.
Mm.
Ilifika wakati ambapo mamangu alinikatalia kuimba na kuacha kitu ambacho nakipenda inakuwa ni ngumu kidogo.
Okay. Mm.
Sababu alikuwa na sababu, haikuwa sababu mbaya, lakini ilikuwa kwangu iliniumiza.
Mhm.
Ijapo nilifanikiwa kuongea naye, sikukaa sana, kama takriban mwezi mmoja miwili, nikawa nimerudi pia nikaendelea kuimba.
Mhm.
Lakini changamoto nyingine pia ipo, niliwahi kuipitia. Nakumbuka mwaka huu mwezi wa 4 nilialikwa sehemu moja inaitwa Ihumwa hapa Dodoma, na watu walitegemea kwamba atapata vitu vizuri kutoka kwangu kwa sababu wananiona kwenye mitandao ya kijamii na kwa watu pia wananisikia kule.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya nimeenda mpaka pale, nilipofika pale, yani sauti yote ilipotea na sikuweza kutoa huduma. Ni jambo ambalo liliniumiza sana.
Mm. Okay. Aisee, pole sana kwa changamoto hizo.
Nashukuru sana.
Lakini ninafurahi ya kwamba unaendelea kuifanya kazi hiyo.
Namshukuru Mungu na endelea kunitunza.
Mm. Kwa kweli ni jambo jema. Sasa katika safari ya muziki najua si rahisi sana.
Ndio.
Lakini na pia ninafahamu kwa kazi yoyote mtu anayoifanya huwa na mipango.
Ndio.
Sasa kwa hizo nyimbo mbili una mpango gani baada ya hapo kutoa hizo nyimbo mbili, mpango wako ni nini hasa?
Naam, kwanza hizi nyimbo zote hazijafanyiwa official video.
Mhm.
So nina mpango endapo Mungu akipenda, panapo majaliwa nitazitolea video.
Mm.
Yote natamani kutoa kazi nyingine nyingi zaidi.
Mm.
Natamani kutoa kazi nyingine nyingi zaidi ya hizi ambazo nimezitoa, na natamani pia kuwa mwimbaji mkubwa, nishirikishe waimbaji wengine pia ili huduma yangu izidi kwenda mbele.
Mm. Mm. Hilo ni jambo la kusisimua sana. Kabla hatujamaliza kipindi chetu, ungependa kuwapa nini wasikilizaji kama ujumbe wako wa mwisho?
Jambo moja ambalo naweza nikawaachia wapenzi wasikilizaji ni hili.
Mm.
Inawezekana yupo mmoja kwa wale wanaosikiliza anatamani sana kuimba, lakini kwa sababu tu ya mambo mbalimbali, labda kukatishwa tamaa na watu, huwezi, anashindwa kuamua.
Mhm.
Na wakati mwingine labda yeye mwenyewe anajidharau, anashindwa kuamua, kwa sababu mimi pia nilipitia nyakati kama hizi. Natamani kwenda studio kurekodi, lakini nikijiangalia na hii sauti yangu ni mbaya, wimbo kama ni mbaya, lakini mwisho wa siku niliamua na nikafanya.
Mm.
Kwa hiyo kwa mtu kama huyo nimtie moyo ya kwamba anaweza.
Mm.
Cha kwanza ni kuamua, na cha pili akishaamua hayo yote yanawezekana, hakuna kitu ambacho kitashindikana. Lakini pamoja na hayo, ningeomba na kuwashauri waendelee kutembelea mitandao yangu ya kijamii, YouTube, Instagram, huko anaweza kuingia na kupata nyimbo zangu, na akiingia pale asisahau kusubscribe, kuview, kushare pamoja na kucomment.
Mm.
Sana.
Asante sana kwa ujumbe huo.
Wa kuhitimisha kipindi chetu, na pia kama media tunakushukuru sana kwa kuchukua muda wako kuungana nasi. Kama media tunakutakia kila la heri katika kazi yako ya muziki na Mungu aendelee kukubariki.
Asante sana, nashukuru sana ABDITV. Bwana awabariki.
Amina, ninashukuru sana, nikutakie wakati mwema.
Asante.
Tumekuwa na wakati mzuri sana na mgeni wetu Brighton Jonas, tukijifunza mengi kuhusu safari yake ya muziki wa Injili na msukumo wake wa kiroho. Tunamshukuru sana kwa kushiriki nasi mawazo na uzoefu wake hata kwa njia ya simu. Bila shaka ametuacha na maneno ya kututia moyo na kutufikirisha zaidi. Kwa wale ambao wanataka kufuatilia kazi za Brighton zaidi, hakikisheni mnapata kwenye mitandao ya kijamii na platform za mziki mtandaoni. Asante sana kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine. Endeleeni kuwa na siku njema na Mungu awabariki.